Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu apewe sifa. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Bado tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mwaminifu kwenye maisha yetu. Bado tunamshukuru yeye kwa sababu anaendelea kutusaidia kwa namna za kipekee sana, kwa njia mbalimbali. Tunaendelea kuona mkono wake akitulinda, akitutunza na akituepusha na mitego mbalimbali ya adui, na Mungu anabaki kuwa mwaminifu kwenye maisha yetu. Na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Unafahamu tupo kwenye ratiba ya kuendelea kufahamu makusudi yetu. Kusudi letu ni nini hapa duniani, kwa nini nipo duniani, kwa nini naishi mpaka sasa, nini natakiwa nikifanye duniani, na vitu vingi sana kuhusiana na masuala mazima ya kusudi. Masomo yanaendelea madhabahuni, lakini pia nadhani nilianza kukupa taarifa kuhusiana na kitabu ambacho kitakusaidia sana. Kimeandikwa na mtumishi wa Mungu, rafiki yangu kabisa, kiongozi wangu, kinaitwa Sasa Ninaanza Kuishi. Ni moja kati ya kitabu ambacho nimekisoma na nina uhakika kitakusaidia pakubwa sana. Ni kitabu ambacho kitakusaidia katika hatua yako ya kuamua kulijua na kuliishi kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitabu ambacho ninacho mkononi hapa na haviko vingi sana. Kwa hiyo ile ratiba ya kuendelea kuniandikia jina lako na mahali ulipo ili uweze kutumiwa kitabu chako, nadhani unaweza ukaanza kuifanya mapema sana. Mapema kwa mwezi huu wa tatu, mwanzoni kabisa tuanze kuvisambaza mahali ambapo vinatakiwa viende. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna idadi kubwa sana ya watu ambao wametamani, wako mbali, wametamani, wanasema tunatamani tungepata kwa soft copy, hata kudownload uviweke mtandaoni, tujue tuna download hata kwa gharama. Lakini kwa naweza nikasema bahati mbaya labda hiki kitabu hakijawekwa huko, hakina utaratibu wa kupatikana kwa soft copy. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani ni hivyo. Kwa hiyo kwa vitabu vingine vinavyoendelea, au kama tutapata namna nyingine rahisi ya kuhakikisha na hichi kitapatikana, basi tutapambana kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ikiwa hivyo, basi tutajulishana na mtafahamu kabisa. Nataka nikufahamishe baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana ndani ya hiki kitabu na uone thamani yake, vile ambavyo kinakufaa sana sana kwenye maisha yako. Kitabu kwanza kina sura tatu. Kuna sura ya kwanza, sura ya pili na sura ya tatu. Lakini kwenye sura ya kwanza imeelezea mambo mazima kuhusiana na kusudi kwa upana. Kuna swala la kusudi lako liliumbwa kabla yako, yako maelezo mengi hapo, lakini thamani ya maisha yako iko kwenye kujua kwa nini upo duniani. Urefu wa maisha yako umefungwa kwenye kusudi. Umri hauzuii kulijua kusudi. Kwenye kusudi lako ndio uwanja wako wa nyumbani. Lakini pia kila aliyezaliwa na mwanamke ana kusudi. Mungu ameamuru baraka yako iende kule lilipo kusudi lako. Maisha halisi huanza pale ambapo utagundua kusudi. Lakini pia muda uliozaliwa na mahali ulipozaliwa au unapoishi pamebeba kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia utafahamu kuhusiana na kusudi lina uwezo wa kubadili au kung'arisha jina lako. Yaani kuna watu leo hii majina yao yamebadilishwa kwa sababu wanayaishi makusudi yao, au wengine majina yao yameng'aa, wamepata heshima kwa sababu tu wanayaishi makusudi yao. Lakini pia shetani hamtafuti mtu, bali hutafuta kusudi alilolibeba mtu. Unanielewa vizuri? Na pia utafahamu kuhusiana na kuhifadhiwa kwako katika hatari mbalimbali ni kwa sababu ya kusudi. Leo hii ukijaribu kucheck maisha yako, unaona vile ambavyo ajali nyingi sana ulitoka salama, vita vingi sana ambavyo shetani amekuwa akiviinua kwenye maisha yako, lakini umekuwa ukitoka salama, ukiamka salama. Yote ni kwa sababu Mungu anapambana kulilinda kusudi ambalo ameliweka ndani yako. Hiyo ni sura ya kwanza. Lakini kwenye sura ya pili, kuna maelezo mengi sana nini ufanye ili uweze kulijua kusudi lako. Kitu gani ufanye ili uweze kulijua kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe. Maelezo yako ya kutosha kabisa hapa yatakusaidia sana. Maana mpaka ndoto wakati mwingine imekuwa na uwezo wa kukukumbusha ama kukujulisha kuhusiana na kusudi lako. Sijui kama unanielewa vizuri. Watu wengi sana wamekuwa wakidharau ndoto, na kuna namna ya kufanya maombi maalum pia ili uweze kuyajua makusudi yako hapa duniani. Ni vitu ambavyo baada ya kukipata hiki kitabu ukakisoma vizuri, hata maombi haya tutayafanya kwa pamoja hapa madhabahuni. Hiyo ni sura ya pili. Lakini sura ya tatu ya kitabu hiki kinachoitwa Sasa Naanza Kuishi, kinaeleza nini ufanye baada ya kulijua kusudi lako. Nini unatakiwa ufanye, yani zile hatua za muhimu. Hatua za muhimu. Jambo la kwanza, kuna kuliandika kusudi lako, lakini kuna kuliwekea mkakati na maelezo mengine mengi sana hapa, kujitoa, dedication, vitu ni vingi mpaka hatua ya kuliombea kusudi lako. Lakini pia sura ya 4 ni maeneo 7 ya kusudi au wito. Ukikipata kitabu hiki na uhakika kabisa, pamoja na yote ambayo unaendelea kuyafundisha madhabahuni, ukijumlisha na maelezo ambayo utakuwa unayasoma kwenye hiki kitabu, kitakusaidia sana. Ni kitabu ambacho kitakusaidia Pakubwa sana, kwa sababu shetani amekuwa na bidii sana kuhakikisha anapambana usilijue kusudi lako. Kwa hiyo kwa maarifa ambayo tunaendelea kuyaachilia madhabahuni, mafundisho ambayo unaendelea kuyatoa, lakini pia na maelezo mengi ambayo yanapatikana kwenye hiki kitabu cha mtumishi wa Mungu, uhakika ni kwamba fahamu zako zitafunguliwa na utaanza kuziona ngazi ambazo unatakiwa uzipande ili kuelekea kwenye kusudi lako. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Kitabu kitapatikana maeneo mbalimbali, kitapatikana Tanzania nzima, tuna uwezo wa kutuma, tuna uwezo wa kutuma nchi zote za Afrika Mashariki, tuna uwezo wa kutuma Ethiopia, kitabu kinafika Msumbiji, Zambia, nchi jirani na Tanzania tunafikisha kwa sasa. Kwa hiyo utaniandikia jina lako kama utakuwa unakihitaji hiki kitabu, hakikisha kwa nambari yangu ya simu hapo niandikie jina lako kamili, halafu pia niandikie mahali unapopatikana, kama ni nchi au mkoa, mahali unapopatikana, halafu nitakupa maelekezo namna ya kukipata kitabu chako na gharama zake. Mungu wa mbinguni akusaidie sana, Mungu wa mbinguni akutunze, kwa sababu unatakiwa ulijue kusudi lako na uanze kuliishi kusudi lako ili ufanikiwe katika mambo yako yote.